Mtu wa mambo mengi. Nakwaje?
Sawa, vipi?
Mbona kinyonge sana?
Na mawazo hapa. Jaribu kufikiria, yani kuna kitu kama sikielewi kabisa.
Au kuna vitu havijakaa sawa. Maana wewe ukikaa hivi kwa utulivu lazima kuna jambo.
Amna hivyo, najua nimekaa najaribu kufikiria kuhusu mahusiano ya siku hizi afu sipati majibu. Ila kuna kitu nimegundua. Unajua kuna kitu siku hizi watu hawakielewi kuhusu mahusiano. Issue ni kwamba sio kila anayekupenda anastahili au anafaa kuwa wako.
Mimi nadhani mtu ambaye anakupenda ni chaguo lako na ni wa kwako.
Ni kweli. Hivi najua kuna watu wanakupenda kweli lakini anakuumiza kila siku. Na wengine wanajua kabisa kwamba unapolia asubuhi, mchana, jioni, usiku, wanajua kabisa sababu ni wao, lakini still hawabadiliki. Na kibaya zaidi ni kwamba licha ya kukuumiza bado anaendelea kukwambia wanakupenda. Unajua mapenzi sio maneno. Yeah, mapenzi sio maneno. Kama mtu anakufanya uumie, usiwe na amani kila siku, mimi nafikiri huyo hastahili kuwa wako.
Lakini ndio maana kwa nini inaitwa subira.
Mimi nafikiri wazee wetu wa zamani hao ndio walikuwa wanajua nini maana halisi ya neno subira, lakini sio kwa kizazi cha sasa. Unaweza ukasubiri na kusubiri na usipate matokeo. Lakini ni mawazo tu, usifikirie sana bwana, ni mawazo tu. Mimi niko ndani, nimechoka kukaa.
Ah. Okay. Poa. Ongea kitu.